Njia nyingi sana za kufanikiwa mwanadamu, na njia mojawapo baadhi wanasema ni ufugaji, njia nyingine wanasema ni masuala ya kilimo, lakini njia nyingine ambayo wanasema inaweza kumtoa mtu ama kufanikisha mambo yake ni kufanya biashara. Na wengine wanasema katika biashara hizo hizo hakuna biashara ambayo haihusiani na masuala ya uhujumu uchumi. Lakini leo nimeona nikuletee njia moja wapo ama mbili, na ya tatu itakuwa ni ya mafanikio zaidi. Vijana wengi wanahitaji kufanikiwa, lakini ni njia gani ambazo unaweza kufikia mafanikio ambayo unayataka? Njia namba moja ambayo inaweza kumfanikisha mtu kufikia katika hali ya utajiri utakao ni utumishi wa umma. Utumishi wa umma ni njia mojawapo ambayo inawawezesha walio watu wengi katika nchi yetu kutajirika ama kupata manufaa ama maisha wayatakayo, kwa sababu na baadhi wanatumia utumishi wa umma katika kuiba na wanafahamu sheria za utumishi wa umma. Mwanadamu akiajiriwa, hususan hapa Tanzania, mtu akiajiriwa katika utumishi wa umma, kumfukuza kazi si jambo dogo. Mtumishi wa umma kumfukuza kazi si jambo dogo. Hivyo nawasihi vijana wasome sana, wasome kile kitu ambacho wanakitaka, na hata wakisoma kwa namna moja ama nyingine, wajitahidi kufikia malengo ya kuingia katika utumishi wa umma, yaani kuajiriwa na serikali ama mashirika ya umma. Huko watatoka. Ukiajiriwa katika utumishi wa umma, jitahidi sana kijana, jitahidi mno kwa namna yoyote. Uza hata shamba la wazazi, washawishi wazazi wauze shamba kwa namna nyingine yoyote, ili ufikie katika kitengo fulani ambacho kina pesa. Ukifika huko, nakwambia unatoka, unafika katika malengo unayoyataka, yani unapata utajiri. Hivyo na wahimizeni vijana, someni, na mkisoma si kuishia kusoma tu. Kuna baadhi ya watu wamesoma wako mtaani, wana masters, wana PhD, lakini hawajabahatika kupata nafasi ya kuwa watumishi wa umma. Na katika ukweli huo, naamini watu wengi wanajua hiki ninachokisema. Hivyo na wasihi vijana, someni, fanyeni jitihada za kusoma, lakini fanyeni jitihada za kuingia katika utumishi wa umma. Na wengine wataingia kwa bahati, na wengine wataingia katika milango yoyote ile ambayo inawezekana kuingia. Na kwa sababu imefikia hatua tunasema kwamba una nani, sio una nini. Watu wengi wanavyo vitu, lakini je, wana nani? Na wewe nakuuliza una nani? Sikuulizi una nini. Kama ni nini, kila mtu anacho ambacho anacho kwake katika kichwa chake na katika fikra zake. Lakini njia ya pili nikueleze ambayo unaweza kufanikiwa ni njia ya siasa. Jitahidini vijana kuingia katika siasa, na usiingie kwenye siasa katika kwenda kupiga vigelegele tu. Tafuta nafasi inayokuwezesha kufikia hatua fulani, ikiwepo kufikia hatua ya kugombea ubunge ama kushinda katika ubunge ama kuteuliwa kwenye nafasi ya ubunge. Huko kuna manufaa makubwa kwa nchi yetu, ambapo pia unaweza kufikia na baadhi wanasema wanajiita machawa, lakini hao machawa si kwamba wana upendo, hapana, wanapambania ndoto zao, na ndoto zao nyingi ni kupata vitu viwili. Kama si ajira, basi wanahitaji kuteuliwa. Chagua wewe, unataka kuajiriwa ama kuteuliwa katika siasa. Na kuajiriwa na wengi, vijana wengi kwa sasa ambao wanajiita machawa hawahitaji kuajiriwa kwenye chama, wanahitaji kuajiriwa serikalini ama kuteuliwa katika nafasi mbalimbali zikiwemo udasi, ukuu wa wilaya, ukuu wa mkoa na kadhalika na kadhalika na kadhalika, kwenye maeneo ambayo ni manono. Lakini katika hilo kumbuka sana, ukiajiriwa serikalini ama kwa namna nyingine yoyote kwenye maeneo ya mashirika ya umma, kumbuka sana kurejesha kwa wenzako, kula na wenzako, kwa sababu kuna siku utabaki peke yako. Yes, I tell you. Utabaki peke yako kama utaendelea kula peke yako, utabaki peke yako.
Ukipata nafasi kula na wenzako. Kwa nimeona kwamba nikuletee njia hizi mbili ambazo zinaweza kukupa utajiri, hasa kijana ambaye unahitaji mafanikio. Lakini kumbuka kwamba kuna kitu kinaitwa uvivu. Uvivu pia una watoto wake. Uvivu, mtoto wake mmoja wapo ni kutokuthubutu. Huo ni uvivu. Huyo ni mtoto wa uvivu. Kutokuthubutu ni mtoto wa uvivu. Na mtoto mwingine wa uvivu anaitwa niombeeni. Masuala ya kuombeana, bro, my sister, acha. Huyo ni mtoto wa uvivu. Thubutu, fanya. Ukitaka kufikia katika lengo fulani, nenda katika zile njia na usiogope. Nenda katika usahihi, lakini usiumize watu utakapokuwa katika eneo lako. Masuala ya biashara, ambao hawajawahi kufanya biashara, na kuna watu ni maafisa biashara ndani ya serikali, lakini wao wanaogopa kufanya biashara. Masuala ya biashara sikiaga tu. Masuala ya kilimo sikiaga tu. Nenda kaajiriwe katika utumishi wa umma au teuliwa, ndipo uanze kulima, kwa sababu hizo pesa utakuwa unachukua serikalini na kupeleka kwenye kilimo ama ufugaji, utafanikiwa, lakini si vinginevyo. Otherwise hizi nyingine ni mbwembwe mbwembwe. Na wafanyabiashara wengi wanaweza kukuambia kwamba wamefanikiwaje. Mitaji wengine wanasimamia tu biashara, usione kwamba kuna mabiashara makubwa sio nini. Baadhi yao wanasimamia tu hizo biashara, si zao. Usihangaike huko, hangaika katika mambo haya mawili: kuajiriwa serikalini na upate nafasi nzuri ya kupata pesa, lakini pili, jitahidi kuwa na connection, uteuliwe ukapate pesa, ndipo mambo mengine yaendelee. Nimeona nikuletea hizo njia mbili angalau kwa leo ambazo zinaweza kukuwezesha kufikia hatua ya kupata utajiri katika nchi yetu ya Tanzania.